Mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kumi za Moto. Kazi yetu ni moja tu, kuchimbua taarifa 10 ambazo zinakuwa za moto hapa Bongo na kukusogezea hapo ulipo. Na wewe kazi yako ni moja tu, kusubscribe chaneli yetu ili usiweze kupitwa na taarifa hizi. Bwana, leo nimekusogezea listi ya wasanii 10 wa Bongo ambao wanaongoza kwa kudanga. Moja kwa moja nianze na aliyeshika nafasi ya kwanza. Hapa yupo ni Gigy Money. Anafahamika kwa jina pia la Kiranja wa Mashangingi. Gigy Money amekaa katika nafasi ya kwanza kwanza kwa sifa yake moja kuu ambayo anaongoza yeye kwa kucheza uchi, na hiyo kitu iliwahi kumpelekea hata kufungiwa na BASATA. Unaona? Lakini vile vile Gigy Money inasemekana kwamba alishawahi kumtaka mtu mzima Diamond Platnumz na hata akatoka hadharani na kusema kwamba yupo radhi kufanya mapenzi na Diamond Platnumz hata hadharani kwa kuwa anamzimikia sana. Lakini vile vile Gigy Money inasemekana ni kwamba kuna baadhi ya madensa wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao tayari walishachovya asali kwa Gigy Money. Unaona? Lakini vile vile Gigy Money inasemekana kwamba anasifika kwa kutembea na wame za wapangaji wenzie, na ishu ambayo huwa inampelekea kwamba asidumu katika nyumba za kupanga anazokaa. Tuachane na Gigy Money aliyeshika nafasi ya kwanza bwana. Nafasi ya pili tunamkuta Amber Rutty. Amber Rutty yeye ishu kubwa ambayo imemweka katika nafasi hii ni mtaalamu wa video za ngono. Ukisearch Amber Rutty utakutana na mambo yake. Bwana, huyu ni mtaalamu sana wa kucheza video za ngono na vile vile anashinda sana baa Amber Rutty, hivyo imempelekea kukaa katika nafasi ya pili. Katika nafasi ya tatu tunamkuta mwanadada Jacqueline Wolper, mwenye rangi ya chocolate, mtoto mzuri. Amekaa katika nafasi hii ni kutokana na baadhi ya pointi kama inavyofuata. Bwana Jacqueline Wolper inasemekana alishawahi kutoka na King wa mziki wa Bongo Flava. Yep, na akatoka hadharani bila uoga na kutangaza kwamba yeye alishawahi kutoka na King huyo mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Lakini vile vile kama tunavyojua kwamba Jacqueline Wolper alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond. Lakini vile vile Jacqueline Wolper alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize. Ukiachana nao wote, Jacqueline Wolper alishawahi kuwa na mahusiano na Mwarabu Fighter ambaye alikuwa bodyguard wa mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, hiyo imempelekea kukaa katika nafasi hiyo ya tatu. Nafasi ya nne tunamkuta Shilole. Shilole naye hapa ana listi yake ndefu kidogo. Alianza na Nuhu Mziwanda ambaye alikuwa anampeleka sana mwisho wa siku na kumchapa makofi, unaona. Lakini wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Alipokuja kudondokea kwa Uchebe Master, naye Uchebe akajaga kumng'oa lijino. Ametoka kwa Uchebe akaja kwa Ostazati. Ya. Lakini kwa Ostazati pia hakukalika, mwisho wa siku akaja kuachika ya. Sasa yupo tena kwenye mahusiano mengine, unaona. Lakini vile vile nyimbo zake ukiangalia kama nyimbo ya Chuna Booz, nyimbo zote hizo zinasadifu kwamba yupo katika chama cha udangaji. Katika nafasi ya tano tunamkuta mwanadada Snura Majanga. Jina lenyewe la kitabu lina sadifu yaliyomo ndani. Huyu naye ni mtaalamu wa kucheza uchi, lakini vile vile hata nyimbo zake kama Chula ambazo zinapigwa sana kwenye vigodoro zinasadifu kwamba yeye pia yupo kwenye chama cha udangaji ya. Katika nafasi ya sita tunamkuta Mlimbwende, huyu Miss Tanzania ya, mtoto mzuri sana kwa jina tumweke kwenye mabano, tutajiongeza hapo. Huyu hapa inasemekana alishawahi kutoka na nguli wa Bongo Movie The Great, marehemu huyu kwenye mabano. Lakini ukiachana na nguli wa Bongo Movie alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, Alishawahi kuwa na mahusiano na Ommy Dimpoz na ishu ambayo ilipelekea kuwagombanisha Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Lakini vile vile inasemekana kwamba za ndani ni kwamba alishawahi kutoka na waheshimiwa kadha wa kadha, lakini vile vile alishawahi kuwa na mahusiano na Big Brother Sultan. Yap. Na sasa yupo kwenye mahusiano na Whozu. Ya, naye ana listi ndefu kidogo, wengine nimeweka kwenye mabano, na hiyo imemweka huyu mwanadada Wema Sepetu kukaa katika nafasi hapo. Anayefuata ni Amber Lulu. Yeye Amber Lulu, issue nzima iliyomchafulia ni kwamba muda wote amelewa. Naona eh? Na inasemekana kwamba Amber Lulu ukimpiga na Serengeti Lite basi unapata nafasi ya kuchovya asali. E bwana, hiyo hapo imemweka katika nafasi hiyo hapo. Anayefuata huyu ni mwanadada mzuri sana, anaenda kwa jina la Irene Uwoya. Ya, na mwenyewe listi yake ni kwamba alishawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini vile vile kuna baadhi ya waheshimiwa kadha wa kadha alishawahi kutoka nao. Alishawahi kutoka pia na Dogo Janja, ya Dogo Wangalenalo. Lakini pia akaachika na sasa tena yupo kwenye mahusiano mengine. Hiyo imempelekea Irene Uwoya naye tumweke katika listi yetu ya. Lakini mwingine pia ni Paula Kajala, mwanadada mtoto wa mtu mzima P-Funk Majani, nguli, producer nguli wa nyimbo za Bongo Flava hapa Tanzania. Paula Kajala yeye ni kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Rayvanny, alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini vile vile inasemekana ni kwamba katika shule aliyokuwa anasoma aisee, wanafunzi walikuwa wanachovya sana asali, ishu ambayo ilimpelekea yeye hata kufukuzwa shule. Wa mwisho ni Diva the Boss Lady. Inasemekana kwamba aliwachachafya sana pale Clouds, lakini baada ya hapo alikuwa yupo kwenye mahusiano pia na King wa mziki wa Bongo Flava. Hakuishia hapo sasa, akatafuta njia baada ya kuachika kwa King wa mziki wa Bongo Flava, akatafuta njia sasa ya kuingia WCB pale, na ndo ikabidi afanye mafekeche na mtu mzima Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akapata njia ya kuingia pale na kuingia katika listi yetu. E bwana, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa 10 za hapa Bongo. Asante sana.